Foundation ni taasisi ya kielimu na kijamii. Ni taasisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitilia baraka na tunaomba aendelee kuitilia baraka. Hivi sasa tuna vituo vya kielimu kama vitano. Hapa tulipo ni daycare na nursery school. Na hii shule ilikuwa zamani inafahamika kwa jina la shule la Tayyibati. Al-Hikma Foundation tumefanikiwa kuinunua hii shule na alhamdulillah tumeifanya kuwa ni shule kwa ajili ya watoto wadogo tu. Na nadhani leo mmejionea mazingira kiasi fulani yavutia, na bado plani yetu haijakamilika. Tunaomba sana dua zenu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie uwepesi ili yale malengo yetu yaweze kutimia. Semeni amin. Kisha tuna primary school na tuna Al-Hikma Girls Secondary School na tuna Al-Hikma Boys Secondary School. Lakini kituo cha tano ni kituo cha elimu ya dini tu ambacho kiko pale veterinary karibu na msikiti. Chini panauzwa mandi, juu tuna maahad ya elimu ya dini tu, na tunafundisha free, hatutozi chochote katika masomo ya dini wala Qur'ani. Tunahitaji vijana wa Kiislamu waweze kuijua dini yao. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu, shule zetu kwa ujumla, kwa matokeo mazuri. Na alhamdulillah matokeo ya Al-Hikma Foundation tangia shule hizi zianzishwe si matokeo ya kubabaisha. Haya sio matokeo ya kubabaisha kwamba ni matokeo ya kufumania za bahati mbaya. Ukifuatilia historia za shule zetu, na uzuri kwamba historia tunazo, dokumenti zipo, hata ukitaka matokeo ya miaka 10, 20 nyuma tutakuletea, utaona namna tulivyokuwa tukipanda. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu wote wa shule zote kuanzia primary, girls na boys. Hongereni sana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, niwasomee tu matokeo machache. Safari hii Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko boys. Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko Al-Hikma Boys. Girls, jamani, girls Division 1, Division 1 girls ni 67 na Division 2 ni 16 na 3 ni moja tu. Hatuna 4, hatuna 0. Fursa hii kuwapongeza wanafunzi na ni waase watoto wetu wazuri, ni waase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys muyaendeleze. Na taasisi yetu itaendelea kuwahesabia kwamba nyinyi ni wanetu. Hata mkifika mkafika wapi bado nyinyi ni wanetu, mtake msitake. Na nyie vidume hata mkiota ndevu bado wanetu. Huko mnakokwenda muikumbuke Al-Hikma Foundation imewatendea mema kwa namna moja ama nyingine, muikumbuke kwa dua na kwa kheri. Na mtakapohitajika wakati wowote, hakikisheni mnaitikia wito wa taasisi iliyowalea kiroho, kiimani na kielimu. Lakini tuna umoja wa wanafunzi waliomaliza katika shule zetu Al-Hikma Alumni. Naomba mujiunge, wasichana na wavulana, jiungeni katika alumni hizi. Maana yake mnaendeleza yale yale ya Al-Hikma Foundation, na wenzenu waliowatangulia katika alumni hizi wanafanya mambo mengi makubwa, wanasaidia mayatima, wanakwenda mahospitalini, wanasaidia wagonjwa mbalimbali. Na Qur'ani imesema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kheri Huenda mkifanya hivyo mkafaulu. Kwa hiyo msione bwana, mimi nishamaliza bwana, Al-Hikma ananifatafata mpaka huku, utakuwa unafanya makosa na utapata madhambi. Na niwaombe wazazi wenu ili muendelee kuyaishi yale yale ya Al-Hikma. Wazazi muwaruhusu watoto wenu, ikiwezekana muwaamuru wajiunge na umoja wa wanafunzi waliohitimu katika vituo mbalimbali vya Al-Hikma ambao ni maelfu kwa maelfu maarufu kama Al-Hikma Alumni.
Kabisa msimamo wangu toka naanza kazi huko hivyo, ni kama nilikula nadhiri, siko tayari kwa namna yoyote ile mtoto afeli mimi nikawa sababu. Na pili, nikigundua anaweza ila anafanya mzaa au mchezo mchezo ambao mwisho unaweza ukampelekea akafanya vibaya, huwa nalazimika kutumia nguvu kumlazimisha afanye kile ambacho mimi naona ni sahihi. Lakini hata nikimwadhibu, baadaye namwita, namueleza kwa nini nimemwadhibu, anatakiwa afanye nini ili mwisho wa siku aweze kufanikiwa katika mambo yake. Na siku zote nawaonesha kwamba wao wana wajibu kama Waislamu, jamii inawategemea wao. Waliopata fursa ni lazima waitumie fursa hiyo kwa maslahi ya familia zao na jamii nzima kwa ujumla wake. Lakini cha mwisho, na enjoy ninapoona wanafunzi waliopita mikononi mwangu leo wakiwa sehemu mbalimbali wanalihudumia taifa. Nitoe mfano mmoja katika masupervisor ambao na supervise ule msikiti unajengwa pale shuleni. Binti mmoja alikuwa anavaa hijabu, anaitwa Rukia Isa. Yule ni mwanafunzi wangu, alimaliza mwaka 2010 Kunduchi. Kwa hiyo na enjoy na niko tayari kulazimisha kuona mwanafunzi anafanya wajibu wake, lakini natumia muda mwingi kukaa nao kuwashauri nini waepuke na nini wafanye ili waweze kufanikiwa. Hata akiadhibiwa, sijawahi kuwa na kinyongo na mwanafunzi baada ya kuwa nimemwadhibu, na bado nitaendelea. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kunipa nguvu nifanye zaidi ya yale ambayo nimeyafanya. Salamu alaikum.
Kwa hiyo viboko vitaendelea.
Pale ambapo inabidi, lakini kiboko hakiwi cha kwanza. Baada ya mambo mengine, ukiona hafanyi wajibu wake unalazimika kutumia nguvu. Hata Mtume wa salama kwenye Iqra alisukwasukwa, yale ni mamlaka ya mwalimu kwa mwanafunzi. Na hata aya ilivyokuja Iqra ni amri, hakuna hiari. Kuna mahali mwanafunzi inabidi alazimishwe.
Kama mzazi, kuna shule nyingi ambazo tungeweza kuchagua kupeleka watoto wetu, sio kwa sababu ya kwamba Al-Hikma labda ada yake ni rahisi au ada yake ni ghali kwa ajili ya makundi fulani. Hapana, wazazi tunachagua kuwaleta watoto wetu Al-Hikma kwa sababu tunajua ni kitu gani tunakihitaji kwa watoto wetu, na tunajua watoto wetu wapate elimu ambayo inawapa sifa gani katika maisha yao. Kwa ufupi, tunajivunia sana watoto wetu kusoma Al-Hikma na tunawashukuru sana uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi wote, hata wale ambao wanafagia shule zote za Al-Hikma. Kwetu tunawashukuru sana kwa kazi nzuri walizozifanya. Nisingependa kurudia kwa sababu msemaji katika wanafunzi ameshaeleza shukrani katika makundi yote ambao na kwetu sisi wazazi ndivyo tungerudia, lakini kutokana na uchache wa muda nisingependa kuyarudia hayo, isipokuwa ninachoweza kusema tu ni kwamba sisi kama wazazi tuna manufaa makubwa sana kwa watoto wetu kusoma shule hizi.
Fundisha somo letu pendwa. Tulimsumbua sana, lakini hatimaye mwisho wa siku tulifanya vizuri. Naye si mwalimu mwingine bali ni Teacher Mabruk. Popote ulipo, tunakupenda sana na asante kwa kutufundisha Teacher Mabruk.
Alikuwa anafundisha nini? Tuambie.
Alikuwa anatufundisha Kiswahili, alikuwa anatupiga sana, tulikuwa tunafeli, lakini hivyo hivyo mwisho wa siku tunafaulu na hatimaye tumefaulu, alhamdulillah. Al-Hikma Girls are the best.
Naitwa Arafa Ramadhani Abdallah. Siri ya mafanikio, kwa sababu gani wasichana tumefaulu sana, ni nidhamu. Tulikuwa tuna nidhamu kwa walimu wetu, tunasikiliza kila anachotuambia, fanya hivi tunafanya, usifanye hichi tusifanye, hatufanyi. Ndivyo.
Naitwa Nawara Abdulkadir Mohamed. Mimi nataka niwashauri wanafunzi wenzangu wawe na nidhamu, wasikilize walimu wao.
Kitu ambacho sisi tunachokifanya ni kwamba tunaenda kwa walimu wetu, kitu ambacho hatujakielewa tunawasumbua sana walimu wetu. Kitu ambacho hatujakielewa, yani tunamsumbua sana mwalimu, mwalimu tufundishe, mwalimu tufundishe. Yani hata inafika stage ambayo walimu wakituona wanakimbia. Sasa mimi nataka niwaambie kwamba wanafunzi wenzangu wasikilize wazazi wao, walimu wao na nidhamu, watafute elimu. Sisi tunashukuru sana shule yetu ina madini mengi ya masomo.
Kwa ofa ya kuwapeleka Zanzibar wao na wake zao, na hoteli juu yake, usafiri juu yake, chakula juu yake. Mtihani utakuwa sehemu moja tu ikiwa wanawake zaidi ya mmoja, lakini kama wanawake zaidi ya moja itabidi wapige kura. Kura ile itakayemdondokea ndiye atakayekwenda Zanzibar insha Allahu taala. Mzazi huyu Allah ampe kila la kheri, Allah ampe siha na afya njema.